Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeua nyoka katika mazingira yale ya njozi itakuwa inaashiria nini kwenye mazingira yako ya uhalisia ama maisha yako halisia, lakini pia na mazingira yale ya njozi kutakuwa kuna ujumbe gani ambao umeweza kujihifadhi, lakini pia ni kitu gani ambacho unakumbushwa ama unabainishiwa kuweza kukitengeneza ama kurekebisha katika mfumo wa maisha yako. Hii ni ishara kubwa ya kwamba mambo yatakaa vizuri ama kuna baadhi ya vitu vitakwenda sawa. Kinachotakiwa ni wewe kutokuhofia, lakini pia inatakiwa uweze kuepukana na mazingira ambayo yanaweza kawa ni hatarishi zaidi. Kubwa zaidi, mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako. Yeye ana uwezo mkubwa wa kukuepusha na mengi, lakini pia kuhakikisha kwamba safari yako ya maendeleo ama safari yako ya mafanikio inazidi kuwa salama zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Hivyo jiandae kwa mabadiliko ama kuwa tayari kwa mabadiliko ambayo yanaweza yakajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa usihofie chochote, mtangulize Mungu, lakini pia fahamu ni upi umuhimu katika jambo fulani ambalo unalifanya ama timiza wajibu ambao ni wa muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakuimarisha, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi, lakini pia kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unatafuta haki ambayo ni ya kiroho, jambo ambalo ni kubwa zaidi, lakini pia kitu ambacho ni cha kipekee. Kubwa zaidi, inachotakiwa ni wewe kuweza kufahamu ni mambo gani ya msingi ambayo inatakiwa uweze kuyafanya kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia tambua ipi thamani ambayo ipo ama ni kitu gani ambacho pengine kinaweza kikawa msaada kwa upande wako, hasa vile vitu ambavyo vinakuwa ni vya muhimu zaidi, hivyo vifanyie kazi, lakini pia vipe utekelezaji kwa asilimia zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kusogea mbele ama kufika mbali zaidi na kufanya yale yote makubwa ambayo yanahitajika kuweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa kubwa zaidi, inatakiwa basi uweze kuangalia haki ambayo ni ya kiroho unayoitafuta wewe itakuwezesha kwenye mambo gani ama itakusaidia kwenye vitu gani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utasimama imara, lakini pia utafahamu ni lipi dhumuni ama dhamira ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako ama ambayo unahitaji kuitekeleza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye haupendi matatizo yaweze kukukumba ama matatizo yaendelee kubaki na wewe kwa muda mrefu. Sasa kinachotakiwa ni wewe kuweza kuimarisha mfumo wa maisha yako, lakini pia kuweza kutambua ni kipi ambacho ni cha muhimu kuweza kutekeleza ama ni jambo gani ambalo ni zuri na la muhimu zaidi kuweza kulitekeleza katika mfumo wa maisha yako, na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ama kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni imara, lakini pia yote kwa yote ni mtu ambaye inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unajaribu kuachana na vile vitu viovu ama vitu ambavyo ni vibaya na uendelee kwenda mbele zaidi, kwa sababu wakati mwingine kama kuna vitu viovu ama vitu vibaya vipo katika mfumo wa maisha yako, vinaweza vikakuhatarisha moja kwa moja ama vinaweza vikasababisha mazingira ya ugumu wewe kuweza kutimiza ama kuendelea mbele zaidi na kupata mafanikio ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba inatakiwa uweze kuangalia, lakini pia uweze kuwa makini dhidi yako wewe mwenyewe, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakupelekea wewe kuweza kupitia wakati ambao unakuwa ni mgumu. Inaweza ikawa ni katika mahusiano ama maisha yale ya kimapenzi. Sasa ni wakati na muda sahihi wa wewe kuweza kuangalia ni wapi ambapo panaweza pakawa ni pa muhimu zaidi kwa upande wako, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi ambaye utajitengenezea mazingira ama nafasi ambayo inaweza ikawa ni ukubwa zaidi ya mafanikio katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia haimaanishi kuwepo kwa matatizo katika mfumo wa maisha yako basi ndo basi ama ndio kukwama, bali hata kama kuna matatizo ambayo yapo, bado una nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu, lakini pia vile vitu ambavyo vinaweza vikakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa na kusogea mbele zaidi. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika yote, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye hutojaribu kuweza kujilinganisha na wengine, kwa sababu kila mtu ana maisha yake ambayo pengine anaendesha katika hali ya utofauti. Kwa hiyo muda wako mwingi ambao utautumia kujilinganisha na watu, huu unaweza ukawa ni kikwazo ama ni sababu ya wewe kufeli ama kukwama kwa namna moja ama nyingine. Kubwa zaidi, mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia tambua ni ipi thamani ambayo unaweza ukaifanyia kazi ama ukatekeleza wajibu katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo la kipekee. Kubwa zaidi, usisahau kumshirikisha Mungu katika mfumo wa maisha yako, basi utatambua ni ipi thamani, lakini pia na umuhimu ambao unaweza ukaupata, lakini pia ni jambo gani ambalo litakunufaisha wewe moja kwa moja katika mfumo wa maisha yako. Niseme asante sana, tukutane tena katika tafsiri nyingine.